Yes, mtazamaji wa VOT Media, siku ya jana stori kubwa ilikuwa ni kuhusiana na nyota kinda wa kikosi cha wananchi Young Africans, mshambuliaji mzawa Clement Mzize ambaye alikuwa anahusishwa zaidi na klabu ya Azam FC, lakini watu wakaenda mbali zaidi wakasema pia Watford inamhitaji Clement Mzize kutoka kwa wananchi Young Africans. Na ripoti za siku ya jana zilieleza kwamba tayari Azam FC walituma ofa kwa wananchi Young Africans, ofa yenye thamani ya shilingi milioni 400 ili kumng'oa Clement Mzize pale na kumpeleka katika mitaa ya Chamazi pale kuitumikia klabu ya Azam FC. Lakini ripoti ambazo nimezipata mara baada ya taarifa hizi kuchukua sehemu kubwa sana ya mazungumzo siku ya jana, kwa maana taarifa hizi za tetesi za usajili ziko hapa, taarifa ambazo ninazo siku ya hivi leo, taarifa mpya pia kuhusiana na sakata la Clement Mzize. Azam anatajwa, Watford anatajwa, lakini pia wenye mchezaji ni klabu ya Young Africans. Kumbuka kulike, kucomment, kushare ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, uwe wa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila utuo, si ndivyo? Sasa ripoti ambayo nimeipata inaeleza kwamba klabu ya Yanga imemwongezea mkataba wa miaka 3 mshambuliaji wake Clement Mzize, huku maslahi yake yakiboreshwa zaidi, yani tofauti na vile ambavyo Clement Mzize alikuwa analipwa, maslahi yake yameboreshwa zaidi na ameongezewa mkataba wa miaka 3, na ili kuvunja huo mkataba mpya ambao ameongezewa ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, italazimika sasa klabu ambayo itamhitaji Clement Mzize kulipa kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 2 kwa mujibu wa mkataba. Yani hii ni release clause, yani kwamba kama kuna timu inamhitaji Clement Mzize italazimika kutoa B2, bilioni 2 ili kumng'oa ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Hizi ni zile tetesi za usajili na kile ambacho kinaendelea pia kumhusu Clement Mzize, mshambuliaji wa Young Africans ambaye pia ikumbukwe alitoka timu za vijana, alitoka timu ya vijana ya Young Africans na akapata nafasi ya kucheza. Huu ni msimu wake wa pili of course, na amekuwa na wakati mzuri na amekuwa akishindana pia tangu akiwa nyuma ya mshambuliaji kinara Fiston Kalala Mayele, lakini wakati huu pia unaona kabisa kwamba amekuwa miongoni mwa washambuliaji muhimu ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Comment yako ni ipi? Weka chini hapo ili tuweze kwenda sawia. Mimi naitwa Nodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Vitu vyote vizuri vya chumbani na sebuleni vinapatikana kwa Mama Sabrina Fashion, wako mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara. Fika pale utakuja kunishukuru. Asante, uwe na wakati mwema.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.